Hatimaye tarehe imefika, muda umefika, wakati umefika, Taifa Stars kuwakabili Morocco majira saa 6:30 za usiku. Moto utawaka. Je, unadhani ni nani atafanikiwa kuzitikisa nyavu? Uwepo wa kiungo mshambuliaji Taifa Stars Simon Msuva ni mchezaji ambaye anajituma, akipewa nafasi anaitumia, anafanya kile ambacho ameagizwa uwanjani. Ni mchezaji ambaye akipata nafasi hawezi kuacha salama, na ndio maana amekuwa akizitikisa nyavu katika michuano hii ya kimataifa, amekuwa akifanya vizuri. Je, unadhani kocha itapendeza vipi, amwanzishe benchi au anze naye kipindi cha kwanza? Wewe ni yapi maoni yako? Maana mchezaji huyo ni mchezaji ambaye amekuwa akitoa support sana kwenye upande wa Taifa Stars inapokuwa ikishiriki mashindano haya makubwa kabisa ya kimataifa, amekuwa akifanya kile ambacho anacho. Simon Msuva utampenda ukiwa utamwanzisha, akipata nafasi mapema kabisa anazitikisa nyavu, lakini pia hata akitokea benchi bado huwa anafanya kitu kizuri, lakini ni mzuri ikiwa ataanza basi kuna kitu anaweza kufanya, lakini pia anaweza kawasoma wapinzani wake na akafanikiwa kuzitikisa nyavu au akatengeneza kitu au akatengeneza assist. Jinsi ambavyo anavyojituma na jinsi ambavyo alivyo mwepesi, basi ni mchezaji ambaye amekuwa akitoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa Taifa Stars. Simon Msuva katika siku hii ya leo, wewe ni yapi maoni yako? Je, ungependa kocha amwanzishe kipindi cha kwanza au atoke naye benchi? Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na mechi hii ya leo ambayo ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi kuweza kuona ni kipi ambacho Taifa Stars itaenda kufanya katika siku hii ya leo huko nchini Morocco dhidi ya Morocco, licha kwamba tunawafahamu kabisa kwamba Morocco wako vizuri, wana kikosi kizuri, lakini jembe la Taifa Stars kweli watakubali kupoteza au itakuwaje? Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na mechi hii ya leo? Lakini pia uwepo wa Simon Msuva unaona nini? Je, unadhani leo kweli Simon Msuva ikiwa atapewa nafasi atafanikiwa kuitendea haki au hataweza? Tutumie maoni yako hapo, tunadoshe comment yako na tutakachofanya tutaipitia na tutakujibu.